Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Naam, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa kipindi hiki cha Kanisa la saa 11, Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha katika masaa haya ya jioni tunapokwenda kujifunza somo namba 239 lililobeba ujumbe unaosema Historia ya Siri ya Papa Roma. Historia ya Siri ya Papa Roma, sehemu ya 7. Ninakusihi ndugu, jamaa, rafiki, karibuni tujifunze kwa pamoja ili tuweze kujiandaa kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili. Kabla ya kuendelea, ninaomba nimkaribishe Mchungaji Tula ili aweze kutupatia ombi, na baada ya ombi tuweze kuendelea. Karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunakuomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Wapendwa, habari ya jioni. Tunaendelea na masomo yetu. Somo la leo ni la namba 239 lenye kichwa Historia ya Siri ya Papa wa Roma namba 7. Yaani tumeanza haya masomo Jesuiti, Vatican, Papa, ajenda yao ni nini kwa ulimwengu, na leo tuko na 7. Nadhani kesho tutaangalia juu ya jina la Mungu. Kuna mchakato umekuja ndani ya Waadventista wa Sabato, eti tusitumie jina Mungu wala Yesu, tutumie sijui Yahishua na Yahwe. Huu mchakato aliyeuanzisha ni nani? Ni majezuiti wa Roma. Halafu umekuja mchakato mwingine unasema Injili tusitumie nini? Injili kali, inakuwa ni injili ya mahusiano, mikopo, mkangu mlembo. Huu mchakato umeletwa na nani? Ni mapandikizi yaliyoko ndani ya kanisa la SDA ambayo tayari ni Makatoliki, hayana haja ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo wachungaji wetu wamedhani ujumbe mkali haufai kwa wakati huu.
Na baadaye tutaangalia uasi mkuu kabisa, kile cha uasi mkuu kabisa wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kuchapa kitabu cha Pambano Kuu la kine, Pambano Kuu. Baada ya kusema Pambano Kuu anasema Tumaini Kuu, Great Hope. Tumaini Kuu maana yake tunatumaini kuunganika chini ya Baba nani? Mtakatifu, Askofu wa Roma. Ndiyo siri iliyo nyuma. Ni mahali gani wameharibu? Halafu tutaangalia kitabu cha nyimbo cha Waadventista wa Sabato, hasa wale wanaotumia cha Kiingereza na wale Waswahili kuna kile kikubwa kilikuja baadaye kikapotea. Nyimbo gani za Kikatoliki zimeingizwa humo? Tukishamaliza hapo tutarejea kwenye nini? Agano la Milele. Agano la Milele na takribani siri kati ya 70 hadi 100. Na ukishalijua vizuri litakuweka tayari kwa ajili ya kuishi maisha matakatifu. Lengo la ujumbe wetu ni kuishi maisha matakatifu. Huwa nikiwaangalia wahubiri kama Andacha hapo, yule kijana talented but anashindwa kutumia hekima katika kupeleka ujumbe. Sina haja ya kunukuu Korani ili kupeleka huu ujumbe. Maisha yangu yanatosha kumwongoa Muislamu. Na wakati mwingine huwa nasema si ajabu anaye argue naye, anayebishana naye ni Jesuit theologian. Yuko pale kumchukulia muda wake tu kwa sababu anaona anatoka na spidi kali. Mwenyekiti wangu, naomba nisomee fungu la maandiko Ufunuo 17:6 leo.
Nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Asante. Utangulizi. Wengi wa watu leo, ikiwa ni pamoja na Wakatoliki wa Roma, hawajui kuhusu historia ya kweli ya umwagaji damu ya kanisa la Papa la Roma. Historia ya kweli ya kanisa Katoliki la Roma imefichwa mbali na macho ya watu wengi kwa njia ya kuandikwa upya kwa vitabu vya historia ili wasiweze kuona ukweli kuhusu kanisa la mpinga Kristo linalojulikana kwa jina lingine Babeli au mama wa makahaba. Yani they have rewritten the history, wameandika upya nini? Historia, yani kuficha ubaya wao. Lakini katika ukurasa huu au katika hubiri hili tutakupa muhtasari wa historia ya upapa wa Roma na ratiba ya matukio ambayo yalifanyika katika kipindi cha miaka 1000 iliyopita. Chukua ile Pambano Kuu, chukua na Foxe's Book of Martyrs, na vitabu viko vingi vya historia viko katika maktaba. Anza kulinganisha hili kanisa Katoliki la Roma linalokuja nasema mazingira, lengo lao ni nini? Je, wanataka kufanya uamsho wa Roman Empire ili kusudi waweze kututesa kama walivyofanya zama za giza? Na kama wewe uko unanisikiliza, chukua muda usome hivi vitabu viwili, The Great Controversy yote pamoja na Foxe's Book of Martyrs yote, ndio utajua kwamba hili kanisa kweli ni kanisa la mpinga Kristo. Zaidi chini ya ukurasa utaona dondoo kutoka kwenye vitabu vichache vinavyopatikana ukichimba kwa kina vya historia vinavyofunua ukweli kuhusu mateso ya Papa. Lakini vitabu vyenye rekodi zote vimefichwa huko kwenye makonvent na Wakatoliki ndio wanajua waliua namna gani. Sisi hapa kwenye maktaba za kwetu huwezi kuviona. Kwa sababu gani? Wao wanaamini kwamba he who has education holds the future. Kwa hiyo vitabu vyote vyenye historia walivificha huko, na vingine hata ukienda kuvitafuta kwenye maktaba zao wanakuambia kwanza, ukishafika hapo wanasema wanakusalimia tumsifu Yesu Kristu. Wakiona umesita sita wanajua wewe ni Mprotestant, kwa hiyo unaweza ukaishia huko huko wala usionekane. Sijui kama mnanielewa vizuri jamani. Tafadhali fahamu, hii sio kwa sababu ya chuki kwa watu ndani ya kanisa Katoliki, bali ni chuki kwa yale ambayo kanisa Katoliki limefanya na kwa yale linayoendelea kufanya.
Mungu anawaita watoto wake wa thamani kutoka katika kanisa hili, yaani Babeli, na tuko hapa kusaidia kutoa wito huo. Kwa mfano, nasikia nilikuwa naangalia kwenye klipu kardinali wa wapi wa kule Malawi, ni sijui ni askofu, sijui ni askofu au kardinali, alitoa udhuru na kulaani Baba Mtakatifu kwamba nature kulingana na Mungu alivyoifanya ni mme na mke. Hizi ndoa za jinsia moja ni hakuna na tunapinga. Huyo ndio victim number 1. Huyo katika Sunday leo, kabla ya Sunday leo atachukuliwa, atawekwa kwenye maconvent yao, kwenye madungeon, sawa, kwenye magereza yao yaliyochimbwa chini ya ardhi, kwenye makathedral yao, atakuwa namba moja kuchinjwa. Kuna mwingine wa wapi? Abuja, aliyesema hakuna hapa, huyu papa ameenda kinyume. Papa huwa hakosei. Kwa hiyo napokuletea historia hii ni ili uamke usingizini. Jana niwaambia kwamba ikiwa mbuzi anazubaa nadhani simba ni amekuwa mbuzi mwenzake, anaweza kumkaribisha wakala pamoja, huyo mbuzi hana akili. Au kama vile nilivyowaletea juzi kuhusu kisa cha nani? Cha chura. Ukarimu wake ukamzidi mpaka akambeba nge. Nge necha yake ni kuuma. Kwa hiyo kabla hajafika ufukweni tayari alimuuma nani? Chura. Kwa hiyo natahadharisha kwamba kefu, kefu, kefu. Huyo ni simba na ataendelea kuwa simba tu. Historia yake ya nyuma inadhihirisha. Historia ya uovu wa Papa, mnisikilizeni. Chini ya kisingizio cha Ukristo, kanisa la Papa lilifanya maovu zaidi kuliko wakati mwingine wowote, kufedhehesha, nasikia? Kufedhehesha kumbukumbu za upagani. Yaani hata wapagani hawajafanya kama kanisa la kipapa lilivyofanya. Kwa kupuuza kanuni na roho ya Injili, kanisa la Papa likiwa na silaha za nguvu za upanga likalitaabisha kanisa la Mungu na kujihujumu kwa karne kadhaa. Na kulihujumu kwa karne kadhaa, kipindi ambacho kinaitwa kwa kufaa zaidi katika historia zama za giza, Dark Ages, mwaka 538 mpaka 1798. Wafalme wa dunia walimpa yule mnyama uwezo wao. Unaweza ukaangalia katika Foxe's Book of Martyrs sura ya kwanza yote. Ukatoliki wa Kirumi, hapo na nukuu, ulizaliwa katika damu, umegaagaa katika damu na umekata kiu yake katika damu, na ni kwa herufi za damu kwamba historia yake ya kweli imeandikwa. Mnanisikia huko? Huyo ni Baron de Pomnati mwaka 1940. Naomba nisomee hilo fungu tulilolisoma la maandiko Ufunuo 17 mstari wa 6.
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Yaani amelewa, unakunywa damu mpaka unafanya nini?
Unalewa.
Unalewa. Asema nilijifunza mengi kutoka kwenye shirika la Majezuiti. Alisema Hitler, unasikia? Hadi sasa hapajapata kuwa na kitu chochote kikubwa zaidi duniani kuliko shirika lenye msonge wa madaraka wa kanisa Katoliki, yani hierarchy. Yani baada ya Katoliki second nini? SDA. Nilihamisha sehemu kubwa ya shirika hili kwenye chama changu mwenyewe. Yani huyu ni Hitler anaendesha, ni dikteta huko serikalini, akaona kwamba well organized organization, well organized church ni kanisa la nini? Katoliki, kwa ule msongo wa madaraka na jinsi wanavyotii. Alihamisha kila kitu akapeleka kwenye siasa na alifanya vizuri akafanikiwa. Hiyo inatoka katika Hermann Rauschning, former National Socialist Chief of the Government of Danzig, Hitler Madit, edited Cooperation, Paris 1939, kurasa wa 266, 267 na 700 na 273.
Kabla hatujaingia katika damu ambayo Kanisa Katoliki la Kirumi limemwaga katika historia yake yote, hebu angalia kwa haraka tu uhalifu ufuatao wa uovu dhidi ya watoto ambao kanisa hili limetenda na bado linaendelea kutenda au kufanya. Yaani kuna skando nyingi za mafadha, za mapadri, za kudhalilisha, kuhujumu watoto, lakini zikipelekwa mahakamani, hakimu au padri akiwa mwovu, watu wakapiga kelele, anahamishiwa nchi nyingine, sio kwamba anafutwa kazi. Ndivyo ilivyo, ndivyo ulivyo mfumo wa nini wa Katoliki. Hebu tuangalie uhalifu dhidi ya watoto, sawa? Kwa mfano, tunaanza watoto 300,000 walinyanyaswa kingono nchini Ufaransa na makasisi wa Kikatoliki, watawa wa kiume na watawa wa kike kati ya 1950 hadi 2020. Na hiyo unaweza kuna mtandao hapo nimeonyesha kwamba www.irishpost.com #news #pope dash Francis dash expresses dash shame dash at dash news dash French dash Catholic Church covered up sex abuse of over 300,000 children 2014 mwezi wa 10. Haya, mapadri 6,000 na zaidi wa Kikatoliki walinyanyasa watoto 16,000 na zaidi wanaojulikana tangu mwaka 1950 nchini Marekani. Hiyo inapatikana katika newsinfo.inquirer.net hashi 35 357127 hashi good do mkato riddance mkato sex abuse mkato victims mkato Terry Pope. Haya, watoto 500,000 waliochukuliwa kutoka kwenye familia walilazimishwa kuingia katika taasisi za Kikatoliki na kunyanyaswa kingono nchini Australia kuanzia 1930 hadi 1970. Yaani wewe ukiwa na simu yako janja au kompyuta yako, jaribu kuangalia sex abuse za nini za Wakatoliki. Utaona maajabu kwamba kwa nini wanapenda watoto wadogo kuwadhalilisha kingono, visichana vidogo vidogo, wanasema wanaenda kuvisaidia. Hiyo inapatikana katika portal.ncnd.vodacom.co.tz. Haya, watoto 4,000 na zaidi walinyanyaswa kingono nchini Australia tangu mwaka 1980. www.rt.com #news #376447 dash Australia dash Catholic dash Child dash abuse. Unanisikia hapo jamani? Hapo nakuletea kwamba huyu si ndio mpinga Kristo. Mamia ya maelfu ya watoto walidhulumiwa katika nyumba za malezi za Kikatoliki na Kiprotestanti nchini Ujerumani kati ya 1950 hadi 1970. Hiyo inapatikana katika ukiwa na simu yako janja ni www.independent.co.uk #news #wed #Europe #Germany dash admits dash enslaving dash and dash abusing dash a dash generation dash of dash children dash 215 958 9 .html. Ukienda hapo kisachi unaipata. Sio kwamba nakuletea vitu vya hewani tu. Si viko kwenye public, mimi navileta ili uone kwamba hili ni kanisa gani.
Haya, jingine, Papa Yohana Paulo wa Pili alipuuza unyanyasaji wa wavulana 2,000 nchini Austria kwa miongo kadhaa na kuficha kesi zisizohesabika za unyanyasaji. Unaweza ukaipata katika www.thesundaytimes.co.uk/store/news/word_news/Europe/articles253 769.ece. Ukifuatilia hiyo unakuta wanaonyesha. Kwa hiyo hivyo vitu viko kwenye public. Vilivyofichwa huko sasa ni vingi ambavyo hatuvielewi. Uone hili ni kanisa la Mungu au la mpinga Kristo. Anasema watu milioni 1, wanaume, wanawake na watoto nchini Croatia waliteswa na kuuawa na kanisa Katoliki katika miaka ya 1940. Kumbuka ile concentration camps wakati wa vita kuu ya pili. Hiyo inapatikana katika churchandstate.org.uk/2016/08/what-is-the Vatican-hiding. Haya, watoto 20,000 na zaidi walionyanyaswa na kanisa Katoliki tangu au walinyanyaswa na kanisa Katoliki tangu mwaka 1945 nchini Uholanzi. Ni www.nytimes.com/2011/12/17 world/Europe/thousands. Inaendelea hapo, na hii nadhani utaiweka kwenye mtandao ili watu wafanye nini?
Waione.
Waione.
Sawa.
Waswahili, maana unaweza ukawa kompyuta ni shida kwenda ku search kwenye nini? Kwenye kompyuta. Haya, watoto 150,000 walinyanyaswa na kuuawa katika taasisi zinazoendeshwa serikalini na Wakatoliki pamoja na Waanglikana nchini Canada kuanzia mwaka 1876 hadi 1996. Nasikia kwa jamani? Hiyo inapatikana katika www.theguardian.com/word/2015/Juni/06 Canada dash dark dash of dash history dash residential dash schools. Na kuna nyingine hapo pia ni rejea mbili. Makasisi 1,700 na zaidi wa Kikatoliki wanashutumiwa kwa unyanyasaji nchini Brazil. Sijui kwa nini hawana dini ya kumendea vitoto vidogo vidogo, eh? Watoto wadogo. Kwa nini? Na maovu yao yanafunikwa. Hapo ni eurekaencyclopedia.com/index.php/category:black la crime in Brazil general. Kanisa Katoliki hutuma mapadre wanaopenda watoto katika makanisa ya Amerika ya Kusini. Nimesikia hapo jamani? Theword.org/stories/2015 doti mwezi wa 9 tarehe 18 #South America has become safe haven Catholic churches church alleged child molesters. Nyingine ni www.usatoday.com/story/news/word. Haya, makumi ya maelfu ya watoto walinyanyaswa na makasisi wa Kikatoliki nchini Ireland kati ya mwaka 1930 hadi 1990. www.
www.nitimes.com#29#05#21#wedi#Europe#21 Ireland.html. Wanawake 10,000 walinyanyaswa katika taasisi za Kikatoliki nchini Ireland kati ya mwaka 1920 hadi 1996. Unaweza ukasema hawa na shetani gani jamani? Wanadanganya watu kwamba hawaoi, lakini wanaendesha, yani nadhani wanaona kuzini hakutoshi. Na ndio maana huyu anaitwa Baba Mtakatifu anasema ndoa ya jinsia moja ili awape uhuru. Na nataka kusema hivi, my dear, hiyo agenda anayoileta Papa, nasema hivi, you have crossed the right, mmevuka mstari. Miaka 10 ni mingi, lazima Mungu apatilize huu uovu. Hiyo inapatikana katika www.theguardian.com/wed#2013#February#05#Magdalene#Laundries Ireland State Guilty. Mamia ya makasisi wa Kikatoliki walinyanyasa watoto nchini Ufilipino kati ya 1980 hadi 2000. Hiyo inapatikana katika news.bbc.co.uk/2#hi#21 161 54.stm. Headline kwenye gazeti ukiangalia inasomeka hivi: Philippines Church apologizes for sex abuse. Yaani ukiangalia unasema huu ni upumbavu. Wewe unazini na watoto alafu na apologize eti nisameheni kwa sababu nizini na watoto. Unatakiwa uweko wapi? But lakini Philippines is a Catholic country. Zaidi ya 80% ni Wakatoliki. Yaani awe nani nani, yani kumbuka 80%, zaidi ya 80% ni Wakatoliki. Kwa nini? Wakati Papa alipopoteza Ulaya, hiyo ni miongoni mwa nchi mpya. Watu 800,000 waliuawa nchini Rwanda kwa kuungwa mkono na Kanisa Katoliki mwaka 1990. Na kwa nini vita vya wenyewe kwa wenyewe viletwa Rwanda? Rwanda ndiyo ilikuwa inaongoza mpaka mwaka 94 kwa kuwa na Wasabato wengi duniani. Unanisikia huko jamani? Wasabato wengi hawali nyama wala samaki wala dagaa na hawanywi pombe. Kwa hiyo wanapoleta hata hizi chanjo na vidongi ambavyo vinatumiwa na Mkatoliki kuua, tayari walikuwa hawapati. Mahali ambapo watu wanafuata kanuni za Kiadventista, magonjwa sio mengi. Kwa hiyo ili kuwamaliza wakaleta vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na nani alifanya hivyo? Ni Majezuiti. Nenda kaangalie www.youtube.com/watch, utaikuta hapo. Maelfu ya watoto na watu wazima walinyanyaswa katika nyumba za utunzaji za Kikatoliki huko Scotland miaka ya 60 na 70. Unaweza ukaipata katika www.bbc.com/news/UK Scotland 21 64 50 28. Umesikia huko jamani? Unaona hili kanisa linalosema tufanye nao urafiki, eti tuwe kitu kimoja. Yaani kama ninyi mnaweza kuhujumu, kudhalilisha watoto wadogo, mmeona kuzini na masista haitoshi. Kweli ninyi si mpinga Kristo? Na baadaye kabisa Papa anajitokeza anasema ndoa ya jinsia moja haina shida. Yaani maana yake my dear, you have crossed the line, mmevuka mpaka wa nani? Na lazima safari hii Mungu awatandike.
Kikombe kinakaribia kujaa.
Sio kama kinakaribia, kimeshajaa.
Sawa sawa.
Watoto, sikiliza, watoto 300,000 waliibiwa kutoka kwa akina mama na kanisa Katoliki nchini Uhispania kati ya mwaka 1930 hadi mwaka 1990.
Unaweza ukapata hiyo katika www.bbc.com/news/magazine/15335899. Ukienda kuangalia hiyo unakuta. Sio mimi niliyesema, si ndio? Yani ukiona mpaka inawekwa kwenye magazeti, maana yake watu wameshapiga kelele. Si ajabu na wengine wameenda wapi? Mahakamani. Na kule mahakamani unasikia? Mahakamani niwaambia kwamba kanuni ya kuitwa baba na mtoto wako, si ndio?
Ndio.
Ili uitwe baba na mtoto wako lazima uende ukasomee nini? Upadiri. The moment ukienda kusomea upadiri, hata kama ni mtoto baba yako na miaka 70 anakuita nani? Father, si ndio jamani? Haya, maelfu ya watoto waliteswa na kunyanyaswa katika shule za Katoliki nchini Uswisi kati ya 1930 hadi 1970. Unaweza kuona hiyo katika www.lostore.com/2012/10/Catholic Boarding School Torture on Thousands of Children Uncovered in Switzerland. Hii hapo juu ni ncha tu ya barafu, yani ni kitu kidogo tu. Yani hii niliyokuletea ni kitu Hiyo ndio dini yao, dini ya uovu, sio kumtafuta Mungu, ni dini ya nini?
kidogo tu. Ya uovu.
Ehe. Mateso ya Papa. Sasa tuangalie mateso ya Papa. Yaani kuna watu wamezubaa, wanadhani kwamba mambo yatakuwa mazuri. Yaani leo tulikuwa tunajadili na mke wangu asubuhi, tulipojadili kwa nini watu siku hizi hawachukulii mambo ya kiroho kwa bidii. Watu wamejisahau. Unakuta ati wasichana wanaenda kuimba kwaya wamepaka wanja. Eti hao ni Wasabato. Haya, unakuta wasichana kwaya amevaa kisketi kifupi, anapokaa mapaja yote yako nje. Kwa nini watu wanakuwa hivi? Simple. Nasikia jamani? Wamesahau historia. Hawajui kwamba mnyama anapanga kuwachinja. Mnasikia jamani? Napokuletea haya mateso ya Papa utagundua kwamba katika zama zote za giza ndipo kulikuwepo na Wakristo wazuri. Eti bana, anayeomba mara nyingi ni yule anayekwenda kuchinjwa au ambaye yuko anatesa kwa zamu. Nani anaomba sana kwa Mungu?
Anayekwenda kuchinjwa.
Yaani ukiamba leo bwana sali sala yako ya mwisho tutakuchinja. Hey, anaomba kweli kweli, hata mambo ya kwamba nyumba yangu na nini anavisahau.
Anasahau.
Lakini hawa ambao yani ana simu janja, si ndio? Ana kanyumba kazuri, si ndio? Ana gari, stable income, maana ana ajira nzuri. Yani wanaenda kanisani kana kwamba wanaenda kwenye kilabu cha pombe. Wengine hata kanisani unakuta wana simu janja, yani jamani, unasema hiki kizazi. Yani mimi wakati mwingine huwa nasemaje, Papa, hivi utaamsha mateso lini? Utaandika hawa watu ambao yani hawawezi kupambanua baina ya mambo matakatifu na mambo ya kawaida. Sikiliza mateso ya Papa, naanza kukuambia sasa. Mwaka 1209 vita vya msalaba vya Albigensian, sawa, kusini mwa Ufaransa. Yani kuna vita vya msalaba au tungesema nini? Crusade. Yani hawa Wakatoliki wanaenda kupigana vita ili kuwamaliza wapinzani wasiokubali upagani wa nini? Wa Kirumi. Asema wapiganaji wa vita vya msalaba wa Kikatoliki waliwachinja takribani raia 20,000 wa Béziers, Ufaransa mnamo Julai 22, 1209. Eti raia wangapi? Kwa sababu ni nini? Wanakataa upagani wa nini? Wa kipapa au ni wa Protestanti. Wakristo wa Albigensia na pia Wakatoliki waliuawa. Yaani usidhani kwa mfano sasa hivi, sawa? Kwa nini na Wakatoliki waliuawa? Kuna Wakatoliki wengine wana roho wa Mungu. Wakiona unaua wengine asema jamani tumefanya vibaya. Wanasema na wewe namna gani? Kwa mfano siku ya 1290 katika unabii baada ya Sunday Law, watakaouawa sio kwamba ni watengenezo wa mlengo wa kulia tu. Kuna wengine ni watu wa nini? Wa tunaita nini? Wale haki za binadamu. Watasema jamani ninayoyafanya yako kinyume na haki za Binadamu, na wewe ni mojawapo. Kwa hiyo nao watachinjwa. Kwa hiyo kuna hata Wakatoliki walifanya nini? Walichinjwa kwa ule moyo wa huruma. Jamani, hapa tulichokifanya sio Ukristo, yaani kuna ule hata ubinadamu tumevuka. Kwa hiyo hata Waprotestanti walifanya nini? Wakristo wa Albigensia na pia Wakatoliki waliuawa. Kufikia wakati majeshi ya Kikatoliki yalipomaliza vita vyao vya msalaba, si ndio? Naita crusade, si ndio? Crusaders. Karibu wakazi wote wa kusini mwa Ufaransa, wengi wao wakiwa Wakristo wa Albigensia, walikuwa wameangamizwa. Mnasikia jamani? Hiyo ni historia, eh? Sasa ikiwa asema tuko hatarini ikiwa tutasahau nini? Historia. Unaweza ukapata katika n.wikipedia.org/wiki/massacre@Béziers na www.executedtoday.com/2009/07/22 1209 Albigensian Crusade Cathars Béziers. Headline, mnasikia headline ilionyesha Massacre at Béziers, sawa na 1209 Massacre of Béziers. Nasikia Papa anatamba, kill them all, let God sort them out. Yani waue wote, acha Mungu awaumbue. Ndio ilikuwa slogan yao. Hao wetu wanasema nao wanaenda mbinguni. Mwaka 1636, yani nenda kasome kitabu cha Foxe's Book of Martyrs, Great Controversy, sawa na yenyewe imo, lakini kasome Foxe's Book of Martyrs. Kama na muda, nenda maktaba, fanya utafiti uone kanisa Katoliki linalosema kwamba ni kanisa nalo la Kristo ni mpinga Kristo, first class Antichrist. Mwaka 1236 wapiganaji wa kanisa Katoliki, sawa, Crusaders. Nilishawahi kuambia siku moja kwamba kuna almost 11 crusades. Kuna karibu crusade ngapi? 11. Zote hizo ni ama kupiga Waprotestanti ama kupiga nini? Waislamu. Ndio maana kuna chuki kubwa kati ya Waislamu pamoja na nani?
Wakristo.
Na sio Wakristo na Wakatoliki. Kwa nini? Historia ya zama za giza inaudhi mno. Asema waliwachinja Wayahudi katika maeneo ya Anjou na Poitou ya magharibi mwa Ufaransa katika wimbi kali la mateso. books.google.co.uk.books. Haya, utapata hiyo na www.jewishvirtuallibrary.org/anjo utapata documentation yote. Mwaka 1481 kwa maagizo ya wachunguzi au inquisitors, sawa, wa kanisa Katoliki la Roma, mamlaka yanatesa, kuchoma na kuchinja makumi hata mamia ya maelfu ya watu wakati wa mahakama ya Kihispania. Mnasikia wanaita Inquisition, yani mahakama ya kuhukumu nani? Dhambi. Ya bwana, wewe unaweza ukahukumu dhambi?
Hapana.
Yaani huu ni uovu wa kanisa Katoliki. Kwa sababu gani? Inquisition ni mahakama ya kuhukumu dhambi. Ili hukumu dhambi lazima uwe na uwezo wa kujua kilichoko moyoni, na ndiyo maana wanaita hiyo nini, hiyo si corona, ili kusudi waweke social distancing. Yaani ili uweze kuhukumu dhambi lazima uwe na maarifa kama ya nani? Ya Mungu, ya kujua moyo wa mwanadamu unawaza nini, unapanga nini, uwezo ambao hawafanyi nini, hawanao. Kwa hiyo walipoleta hizi inquisition, lengo ilikuwa ni kuua wanaopingana na sera za nani? Za Vatican. Unaweza kuangalia katika Jean Antoine Laurentini, History of the Inquisition as cited in R. W. Thompson, The Papacy and the Civil Power, New York 1876, as cited in Dave Hunt, A Woman Rides the Beast. Mwaka 1540 Hadi mwaka 1570 majeshi ya Kikatoliki ya Roma yanachinja angalau Wakristo wa Waldensia 900,000 wa kila umri katika kipindi hiki cha miaka 30. Chanzo, nenda kaangalia Harris Bible Handbook, inatoa documentation. Hebu niambie, hivi ni vilivyo kwenye maktaba zetu. Je, ile historia ambayo Wakatoliki wameificha iko Vatican? Sinatisha sana. Yaani huwa natamani sijui ningekuwa nikaenda huko nikasoma ili nijue wakoje. Na ukienda huko ukasoma ukaweka siku hiyo wanakuua. Mwaka 1553 hadi mwaka 1558 Malkia wa Kikatoliki Maria wa kwanza wa Uingereza alimaarufu kama Maria Mwagadamu anajaribu kurudisha Uingereza chini ya nira ya udhalimu wa Papa. Wakati wa utawala wake karibu wanaume na wanawake 300 walichomwa hadi kufa kwenye mti. Yani they were burned at the stake. Wahasiriwa wake ni pamoja na maaskofu, wasomi na viongozi wengine wa Protestant. Yani hata askofu wa Roma akisema jamani, hapo jamani situwahurumie, na we ni mmoja wapo, anauawa. Hapa iko katika wikipedia.org #wiki# Mary wa kwanza, Mary First of England, namba religious policy. Mwaka 1572 mauaji ya siku ya Mtakatifu Bartolomayo au Saint Bartolomayo Masaka ya wapi? Ya Ufaransa. Wanajeshi wa Katoliki au Crusaders wa Ufaransa wanaanza kuwaua wa Protestanti huko Paris usiku wa Agosti 24, 1572. Wanajeshi hao wanaoua Protestanti 10,000 hivi katika siku tatu za kwanza. Angalau wa Protestanti zaidi ya 8,000 wanauawa wakati mauaji yanaenea mashambani. Nasikia hapo jamani? Nenda kaangalia wikipedia.org #wiki# St Bartolomeo percent 27 day massacre death toll. Mwaka 1618 hadi mwaka 1648, vita vya miaka 30. Vita hivi vya umwagaji damu vya kidini vinapangwa, kuchochewa na kuratibiwa na utaratibu wa majezuiti wa Kikatoliki wa Roma na maajenti wake katika jaribio la kuangamiza Waprotestanti wote katika Ulaya. Nchi nyingi za Ulaya ya kati zinapoteza hadi nusu ya wakazi wao. Angalia Cushing B. Hazel, History of the Church of God, sura ya 17. Mnasikia? Yaani kama Tanzania hii yote kwa kuwachukia wana matengenezo, wale wanaofuata Ukristo mzuri, eti kutoka milioni 60 waue mpaka wabakize milioni ngapi? 30. Unaona hii roho ya kiuaji au roho ya mpinga Kristo ya Vatican. Afu leo eti Wasabato wamesahau, wanasema Katoliki nao ni Wakristo. Wamefunika historia nyuma. Papa Yohane Paulo bila aibu anasema mtusamehe kwa kuwa watu wengi zama za giza. Yu, tukusamehe. Yaani huwa anasema kwamba huyu mtu na, yani eti tukusamehe ili kusudi tuje kwako tukusalimie alafu tumalize.
Atuangamize.
Mwaka 1641 mpaka mwaka 1649, miaka 8 ya mauaji ya Wakatoliki ya Kirumi yaliyochochewa na majezuiti ya Waprotestanti wa Ireland yanapelekea vifo vya maisha mamia ya maelfu ya Waprotestanti. Angalia Cushing B. Hazel, History of the Church of God, sura ya 17. Nasikia hapo jamani? Mwaka 1685 wanajeshi wa Kikatoliki au Crusaders wa Ufaransa waliwachinja takriban wa Huguenots, maana hao ndio walikuwa Protestant, si ndio? Wa Ufaransa 500,000 kwa amri ya mfalme Mkatoliki Louis wa 14 wa Ufaransa.
Naona hili ndio tunasema nalo ni kanisa la Kikristo. Mwaka 1941 mpaka mwaka 1945, hapo si ndio vita kuu ya kwanza inaendelea. Ye, kama mmeshasikia concentration camps.
Vita ya pili.
Ehe. Wakatoliki wa Ustashi huko Yugoslavia walichinja mamia ya maelfu ya raia wa Yugoslavia, wa Serbia, Wayahudi na Waroma. Na mamia ya maelfu walilazimishwa kubadili dini na kuwa Wakatoliki. Usipoongoka na kubadilika tunakuchinja. Hata kipindi kile anasema Charlemagne, kwa anasema nani hii History of Missions, anasema kwamba akifika kwenye kijiji au kwenye mji, mkiongoka na kuwa Wakatoliki tunawapa zawadi na chakula, si ndio? Ila mkikataa na Uprotestanti wenu, jeshi liko hapa linawachinja. Kwa hiyo yeye kila alipoenda, Biblia ndio ya kwanza, mkubali Biblia, eh? Yale mapokeo ya Kiroma, si ndio? Mkikataa anaamurisha jeshi ili afanye nini?
Awaangamize.
Awaangamize. Hilo nalo ni kanisa la Mungu. Nenda kaangalie www.phantompoa.net/flame/Yugoslavia Catholic Church. Vile vile www.jpost.com/magazine/opinion/time to confront Croatia's hidden Holocaust. Na nyingine ni www.reformation.org. Ukiangalia unapata hizi data zote. Mwaka 1949 mpaka mwaka 1953, kwa kuungwa mkono na serikali ya Colombia, Kanisa Katoliki la Roma lilipelekea Waprotestanti 60,000 na wasio Wakatoliki kupigwa risasi, kuzamishwa majini na kuangamizwa. Papa Pius wa 12 alimtunuku rais wa Colombia moja ya tuzo za juu kabisa ambazo kanisa linaweza kutoa. Yaani eti rais akitumia jeshi anaua hawa wanaopinga Ukatoliki, eti Katoliki inafanya nini? Huyu anatawala duniani au mbinguni? Yaani mambo ya kidunia ndiyo anayoyashughulikia zaidi. Anasema wakati wa utawala wake kamili wa hofu, upapa ulikuwa umesababisha vifo vya kikatili vya watu wasiopungua milioni 50. Na wengine wanahistoria wanasema hapana, milioni 50 tu hapana, milioni ngapi? 100. Wengine wanasema yani hizo ni data tu zilizoletwa. Walio na ukweli wote, data zote za mauaji ni Wakatoliki na wamezificha huko kwenye nini? Kule Vatican kwenye makonvent yao waliua watu wangapi? Maana kuna waliouawa watu wakaona, lakini kuna watu waliowekwa kwenye magereza yao wakauawa huko na taarifa zao hazikujulikana. Ndugu zao wakasema huenda ameliwa na simba. Zifuatazo ni nukuu kutoka kwa vitabu vichache vya historia vinavyopatikana kuhusu mateso ya Papa. Kuna vitabu vichache tu, vile vyenye ukweli wote wameficha. Sikiliza. Bertrand, mjumbe wa baraza la kipapa, alimwandikia barua Papa Honorius akitaka kukumbushwa kutoka kwenye vita vitakatifu dhidi ya mashahidi wa zamani na washindania imani. Katika hati hiyo ya kweli alisema kwamba ndani ya miaka 15 300,000 kati ya askari hao waliovuka mipaka walikuwa wahanga wa hasira zao za kishupavu na za kiupofu. Yaani hawa wanakuja kupigana kwa sababu wananyanyaswa dhidi ya Katoliki. Kumbuka hawa majezuiti wamejiandaa, anasema 300,000, 300,000 wote walifanya nini? Kiu yao isiyokoma na isiyoweza kutoshelezwa kwa ajili ya damu ya Kikristo na ya kibinadamu haikuepusha hata moja kati ya udhalimu wao wa haraka haraka na unyakuzi usio na mipaka. Kwenye mto, mnasikia? Kwenye mto Garonne, mapambano yalitokea kati ya wapiganaji wa vita vitakatifu au Crusaders Pamoja na viongozi wao wa kanisa, maaskofu wa Tours na Comminges, kwa dhati kabisa waliahidi kwa wasaidizi wao wote msamaha kamili wa dhambi na milki ya mbingu mara moja, kwamba kama unaenda kupigana bana, James, yaani ukifia huko umesamehewa dhambi zako zote, si ndio? Na utaingia wapi?
Ndio.
Mbinguni.
Mbinguni.
Kwa hiyo watu kiupofu upofu wanaenda kupigana, siku nyingine wanapigwa. Ikiwa wangeuawa katika vita. Mfalme wa Hispania na washirika wake walikiri kwamba lazima walipoteza watu 400,000.
400,000.
Unasikia? Katika vita wanapoteza laki katika pambano hilo kubwa na mara baada yake.
400,000.
Lakini wafuasi wa kipapa, mnasikia? Katika vita, vita havina macho, huku wanapigwa na huku wanapigwa, maana vinaitwa nini? Crusade. Crusade ni vita vya kwenda kupigana na nini? Washenzi. Walikuwa wanaona hawa watu ambao ni wanakataa mapokeo ya papa kwani washenzi, lakini washenzi walikuwa ni watu gani? Hawa hawa Wakatoliki. Kwa hiyo padri anakudanganya tena kanisani siku ya Jumapili, haya kuna washenzi fulani hawataki kufuata nini? Kumfuata baba yetu mtakatifu.
Kumbe washenzi wao.
Kwa hiyo hao ni washenzi, anayejitolea kwenda kupigana, tafadhali. Yani hapa duniani unachohangaikia ni nini? Kwenda mbinguni. Ukifa huko dhambi zako zimesamehewa hata kama una wake watano. Haya, na vile vile utaenda wapi? Mbinguni. He, wajinga ambao hajasoma Biblia, maana Biblia ilikuwa haisomi kwa Wakatoliki, wanatoka kwenda kupigana hata wazee. Anasema lakini wafuasi wa kipapa walijigamba kwamba ikiwa ni pamoja na wanawake na watoto walikuwa wameua zaidi ya milioni 2 ya familia ya kibinadamu katika mapigano hayo ya upweke dhidi ya sehemu ya kusini magharibi ya Ufaransa. Unasikia? Hawa Crusaders wamekufa wangapi? 400,000. Hawa nao milioni. Yani hata Ulaya pamoja na kwamba sasa hivi imestaarabika, walikuwa wanauana kama nini? Swara, si ndio? Hiyo inapatikana katika Bowne, George, The American Textbook of Popery, Griffin and Simon, Philadelphia 1846, kurasa wa 402 hadi 403. Haya, vita vya kidini vya Wakatoliki dhidi ya Waalbigenses kusini mwa Ufaransa kutoka mwaka 1209 hadi mwaka 1229 chini ya Papa Innocent wa tatu, Honorius wa tatu na Gregory wa tisa vilikuwa moja ya majanga ya umwagaji damu katika historia ya mwanadamu. Nasikia jamani? Nasema vilikuwa moja ya majanga ya umwagaji damu katika historia ya mwanadamu. Idadi ya Albigenses walioangamia katika vita vya miaka 20 inakadiriwa kutoka milioni 1 hadi 2. Unaona? Hilo ni kanisa baada ya kuhubiri Injili ni kuchinja watu. Cushing B. Hazo, History of the Church of God, sura ya 14. Naleta nyingine tena. Je, ninahitaji kuongea nanyi kuhusu vita vya miaka 30 nchini Ujerumani ambavyo vilichochewa hasa na Majezuiti ili kuwanyima Waprotestanti haki ya kuabudu kwa uhuru wa kidini waliopewa kwa mkataba wa Augsburg, kama nafuatilia Great Controversy, au uasi wa Ireland wa mauaji ya kinyama ya takribani milioni 15 ya Wahindi katika Amerika ya Kusini, Mexico na Cuba yaliyofanywa na wafuasi wa kipapa wa Hispania. Kwa kifupi, inakadiriwa na wanahistoria wa kweli kwamba Roma ya kipapa imemwaga damu ya milioni 68 na jamii ya kibinadamu ili kuthibitisha madai yake yasiyo na msingi ya utawala wa kidini. Hiyo inapatikana katika The Glorious Reformation by S. S. Schumacher 1838, citing Dr. Brownlee, Popery an Enemy to Civil Liberty, ukurasa 105. Hizo ndio historia ambazo Roma haitaki zijulikane. Eti Papa naye ni mtu wa Mungu. Wewe unayesema hivyo unajua historia?
Umeshasoma kitabu cha Pambano Kuu. Mjumbe wa Mungu Ellen G. White anasema Rome never changes. Roma kamwe haibadiliki. Walikuwa ni simba wauaji, bado ni simba wauaji. Nataka kusema hivi, wakati wa hii nini, katika ulimwengu huu wa ustaarabu, Sunday law ikishapitishwa ndio mtajua kwamba Katoliki ni shetani au la, itakavyochinja watu. Nielewa jamani?
Mm.
Kwanza kabisa itatuchinja tusabato tuote na kulichoma kanisa la vikanisa vyao vyote, maana maandiko yanasema halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Kama ilivyotokea mwaka 70 kwa Wayahudi, ndivyo itakavyotokea kwa vikanisa vyote vya SDA duniani. Mnanielewa jamani?
Mm.
Na sio hivyo tu, hata wale wa haki za binadamu wanaosema mnafanya vibaya wote watachinjwa. Na ndio maana maandiko yanasema nikamwona amelewa kwa damu ya nini?
Ya watakatifu.
Anasema hii ilikuwa karne ya vita vya mwisho vya kidini katika ulimwengu wa Kikristo. Vita vya miaka 30 katika Ujerumani vilivyochochewa na majezuiti wakidunisha watu kuwa wanyama wala watu, si ndio? Tunaita cannibalist, si ndio?
Mm.
Yaani kuwa watu ilikuwa yani wanauana kama unavyoua nini? Unavyoweza kuua kakuku tu. Na idadi ya watu wa Bohemia kutoka milioni 4, unasikia? Hiyo ni Bohemia, yani wanatoka milioni 4 kwa sababu Bohemia si chini ya uso walikuwa wamepokea Uprotestanti. Wanawashusha mpaka 780,000. Eti waliua watu wangapi? Unajua mahesabu haraka haraka. Milioni 4 toa 780,000 unapata ngapi? Eh? Yaani maana yake waliua 3,220,000. Mnaona hapo? Milioni 3, yani raia karibu wote wameuawa. Eh? Alafu unasema hawa nao ni Wakristo, si mashetani. Anasema na ya Ujerumani katika vita vya miaka 30 kutoka milioni 20 hadi milioni 7. Maana yake 20 kutoa 7 unapata ngapi? Waliua milioni 13. Sawa?
Mm.
Yani milioni 13 yote, yani kuifanya Ujerumani kusini kuwa karibu jangwa, yani hakuna watu wa kukaa, maana wameuawa. Unaweza kuangalia katika Cushing B. Hazo History of the Church of God sura ya 17. Nakuletea historia ujue, wewe unasema oh nao ni Wakristo, alafu unaona wachungaji wako hapo, tusiete chuki, mikopo, yani ninyi. Hey.
Wanaona Wakristo si kutokana na misaada wanaopewa, vyakula, wanapewa huduma za afya.
Yani bana, unamjua Kwale?
Mm.
Sasa Kwale unapotaka kumkamata si unamwekea tu mahindi hapo.
Ndio. Ndio.
Anakuja na donoa.
Anadonyoa.
Kumbe mmemtegesha mtego wa hali.
Yeye anajua anapendwa kumbe.
Hivi visabato vyote viongozi hao, yani majezuiti wako ndani wanawarushia tu nini tupunje. Leo tumepata msaada wa nini? Juzi juzi yo mara sijui tulia, spika wa bunge hakuna, wanataka wafanye nini? Wamalize.
Mm.
Kwa neno moja, hii inaita ni nukuu. Kwa neno moja, kanisa la Rumi limetumia hazina nyingi sana na kumwaga damu katika mauaji ya watu milioni 68,500,000 ya jamii ya wanadamu, ili kuweka mbele ya ulimwengu uliostaajabishwa na kuchukizwa azimio lake thabiti la kuangamiza kila dai lililowekwa na familia ya binadamu la uhuru na haki ya uhuru usio na mipaka wa dhamiri. Yani hawataki uhuru wa nini? Wa dhamiri. Subordination lazima watii wakubwa, hata kama wanazini huko wapi? Wanazini na watoto wapi? Mission inapatikana katika W.C. Brownlee, Popery an Enemy to the Civil Society ya mwaka 1830. Hivi vitabu vyote majesuiti wakisha viona vinafichwa, library hutavipata. Ukurasa wa 104 hadi 105. Tuko pamoja jamani? Asema waliangamia chini ya Papa Juliani wa Kristo 200,000, na kwa mauaji ya Wafaransa kwa hesabu ya wastani katika muda wa miezi mitatu 100,000. Kati ya Wawado au Waldenses waliangamia 150,000. Kati ya Waalbigensi 150,000. Hapo waliangamizwa na majezuiti kwa miaka 30 tu 900,000.
Mkuu wa jimbo la Alva, si ndio? Tungesema Duke, si ndio? Au tungesema Mwinyi, aliangamiza na mnyongaji wa kawaida peke yake watu 36. Yani mkuu wa mkoa huyu si shetani kabisa. Yaani kwa mfano hapa Tanzania, mkuu wa mkoa kwa kuchukia sisi tunaokataa Utatu Mtakatifu na tunasema Sabato ni Jumamosi, asimamie jeshi, aache kazi zingine ili kutuua. Huyo ni shetani mwenyewe. Sasa anasema mkuu wa jimbo la wapi? La Alva, kwa mkono wake mwenyewe akiamurisha mnyongaji mmoja watu 36. Kiasi cha waliouawa naye kimewekwa chini na Grotius kuwa 100,000. Anasema 36 hiyo ni danganya tu, aliua zaidi ya 100,000. Hapo waliangamia kwa moto na mateso ya baraza la kuhukumu wazushi huko Uhispania, si ndio? Eti ile inaitwa Inquisition. Italia na Ufaransa 150,000. Katika mauaji ya Kiireland, sawa, waliangamia Waprotestanti 150,000. Kwa kujumlisha yote, kanisa la Kikatoliki la Kirumi limesababisha uharibifu na maangamivu ya Wamori au Muazi, sawa, 1.5 milioni katika Hispania, karibu milioni 2 ya Wayahudi wa Amerika ya Kusini katika Ulaya, katika Mexico na ikiwa ni pamoja na visiwa vya Cuba na Saint Domingo, milioni 15 ya Wahindi katika miaka 40 walikuwa wahanga kwa upapa. Nasikia jamani? Yaani ukitupinga tunakuua. Na katika Ulaya na Indies Mashariki, yani sawa, East Indies, na katika Amerika milioni 50 ya Waprotestanti angalau wameuawa nao. Nasikia? Hivyo kanisa la Rumi linasimama mbele ya ulimwengu. Mwanamke aliyevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu ameketi juu ya yule mnyama mwekundu sana. Kuna atakayebisha? Kanisa linalodai kuwa la Kikristo lililozama katika damu ya mamilioni 68 na wanadamu 500,000. Hili ni kanisa kweli? Unaweza kuangalia hiyo katika W.C. Brownlee, Letters in the Roman Catholic Controversy, 1834, ukurasa wa 347 hadi ukurasa 348. Sikiliza, naenda kumalizia. Alexander Campbell, nimeshamsikia sana huyo, kiongozi wa kidini anayejulikana sana wa karne ya 19, alisema katika mjadala na John B. Purcell, askofu wa Cincinnati, mwaka wa 1837 kwamba rekodi za wanahistoria na wafia imani zinaonyesha kwamba inaweza kuwa sawa kukadiria kwamba kutoka milioni 50 hadi 68 ya wanadamu walikufa, kuteswa kwa maumivu, kupoteza mali zao au kuliwa kwa njia nyingine na Kanisa Katoliki la Roma wakati wa miaka yenye kutisha ya baraza la kuhukumu wazushi. Sikia Inquisition, naenda kuhukumu kwamba wewe humwabudu Mungu sawasawa. Mungu yupi? Kwani mnasoma moyo wangu? Lakini walikuwa na ujasiri wa kishetani na kuua watu. Anasema na hii ilitimia. Yesu alikuwa ameambia ipo saa nayo yaja ambayo kila awauaye atadhania kuwa anamtolea Mungu ibada.
sadaka
Yohana 16 mstari wa 2, si ndio? Askofu Purcell alifanya jitihada kidogo kukanusha takwimu hizo. Yaani wakiambiwa kwamba mliua, wanashindwa kukanusha, maana yale ni masomi yanajua siri yote ya Ukatoliki. Anasema citing a debate on the Roman Catholic Religion, Christian Publishing Company 1837, ukurasa 327. Na kingine ni Shadow of Rome na John B. Wilder, Zondervan Publishing Company 1960, ukurasa wa 87. Hebu tuweke hisia ya uwiano. Nasikia jamani, rekodi ya Ukristo Mkatoliki wa Roma tangu siku ilipopata mamlaka ya kutesa, yani mwaka 538 kwa mara ya kwanza, ni mojawapo ya mambo ya kutisha sana katika historia.
Idadi kamili ya Wamanichae, wa Ariani, wa Prisia, wa Paulisia, wa Bogomile, wa Kathari, wa Waldensia, wa Wabigensia, wachawi wa Ujerumani, Lollards, Wahusi wa Bohemia, Wayahudi na Waprotestanti waliouawa kwa sababu ya uasi wao dhidi ya Roma ni waziwazi kufikia mamilioni mengi. Na zaidi ya mauaji haya halisi au mauaji makubwa ni idadi kubwa zaidi ya wale walioteswa, kufungwa gerezani au kufanywa omba omba. Ninajali zaidi kipengele chanya cha kihistoria cha jambo hili. Karibu kila karne, sehemu kubwa ya jamii imejitahidi kukataa dini ya Kikristo, na ikiwa katika karne hizo kungekuwa na uhuru sawa na sisi tunaofurahia, Ukatoliki wa Kirumi ungekuwa licha ya ujinga wa watu wote umepungua zamani sana na kuwa madhehebu. Historia ya kidini ya Ulaya bado haijaandikwa. Mnasikia?
Mm.
Hayo ni machache tu, lakini historia wanaenda wanaua watano kisirisiri na hakuna taarifa, haijaandikwa. Ndio maana katika kitabu cha The Great Controversy anasema ni katika ufalme ujao ndio Mungu ataleta historia ya mauaji na uovu wa Roma. Na ndio maana wanaposema tuchape kitabu cha Pambano Kuu, wa Sabato majezuiti waliomo ndani wanashadidia inachapa The Great Hope. Kwani inachapa The Great Hope? Maana yake ni kwamba Antichrist gone, mpinga Kristo amefanya nini? Kwamba naye ni Mkristo. Kwa hiyo topic inayoeleza kwamba Papa Vatican ni mamlaka ya shetani imeondolewa. Sanctuary wameondoa. Ili kusudi wafanye nini? Tuingie kwenye ekumene. Kwa hiyo kitabu cha Tumaini Kuu au The Great Hope ndio kilele cha uasi wa kanisa la SDA. Na nadhani ndani ya siku 3 au 4 nataka nilete pambano kuu kuonyesha kwamba ni wapi kuna makosa. The Story of Religious Controversy sura ya 23 na Joseph McCabe and others. Huyu alikuwa ni nini? Atheist, sawa? Mtu asiyeamini. Lakini ameandika kwamba historia ya kidini ya Ulaya bado haijaandikwa. Who lived from 1867 to 1955. Huyu ni atheist, anasema historia ya Ulaya, mauaji, kufunga haijaandikwa. Kumbuka huyu mtu anasoma vitabu tu vya library. Anasema Mede amehesabu kutoka kwa mamlaka nzuri kwamba katika vita vya Wawalbigensi na Wawado waliangamia watu hao katika Ufaransa pekee milioni 1. Hiyo inapatikana katika Christ and Antichrist cha Samuel J. Kessos 1846 ukurasa wa 257. Nasikia jamani? Ni nani walio na magereza? Mnasikia? Hebu mnasikia? Ni nani walio na magereza yao ya shimo chini ya makanisa yao makuu? Eti ni nani walio na haya madanji yani kila ilipo cathedral, sawa?
Mm.
Hata hapa Mwanza, si ndio?
Mm.
Hata hapo Nairobi, nadhani na Nakuru, Alipo askofu, kila kulipo na cathedral chini kule chini wamechimba, wameweka nini? Gereza. Manake mapadri wanaopinga pinga wanafungwa huko. Kuna ile inquisition, kuna watu kazi yao ni kuhukumu nini? Dhambi za watu. Kama tena wanauawa huko na serikali haijui mtu amefanya nini, au kama wewe ni mwana. Na hicho ndicho kinachokuja kufanyika tunapoenda kwenye nini? Kwenye Sunday law. Anasema ni nani walio na magereza yao ya shimo chini ya makanisa yao makuu, ambamo wanadai kama wachunguzi wa jimbo lao wenyewe kuwafunga watu huru katika jamhuri yetu. Kumbuka huyu ni Marekani. Haya madayosisi, cathedral yaliyoko Marekani, ni nani walio na magereza ya hivyo? Ni Mkatoliki. Anasema kwamba maaskofu wa kigeni wa Papa, si ndio? Na ukweli kuhusu mtu kufungwa na kuchapwa viboko, yani wanakufunga huko huko na kutandika nini katika magereza ya Baltimore, si ndio? Amerika. Mpaka Akane yamechapishwa na hajapingana hadi leo. Anasema ni nani walio na mazoea ya kutoa vitisho vikali vya kuwaua na kuwateketeza Waprotestanti hao ambao kwa mafanikio wanapinga Uroma? Mapapa wa kigeni.
Ninao uthibitisho wa vitisho hivyo visivyopungua 6 dhidi yangu mwenyewe. Kumbuka huyu anaeleza kwamba katika magereza ya wapi? Ya diocese, dungeon, unakuta ni magereza yanayochimba kwenye makanisa makubwa ya Kikatoliki. Kuna mahali ambapo kuna, yani ni gereza kabisa, wanakufunga, wanafunga wa Protestanti, wanaweza wakakuhijack wakaenda wakakufunga huko, na labda ufanye nini? Ulikanti, ukane kwamba imani niliyokuwa naiamini sio ya kweli, ndio anaweza kusamehe, lakini huwa sio rahisi. Hiyo inapatikana katika W. C. Brownlee, Popery, The Enemy of Civil and Religious Liberty, J. S. Taylor, New York, 1836, ukurasa wa ngapi? Wa 210 hadi 211. Umesikia huko jamani? Anasema inahesabika kuwa wakati wa utawala wa Justinian, sawa? Kama mmeshasikia Justinian Code, na ndizo sheria zinazokuja kutumiwa kwenye hii Sunday Law. Niwaletea kwenye somo la ngapi mnakumbuka? Somo la namba 1, sawa? Anasema Afrika ilipoteza milioni 5 ya wakazi. Hivyo imani ya Arian ilizimwa katika eneo hilo, si kwa utekelezaji wowote wa upatanisho, bali kwa kuangamizwa kwa jamii iliyokuwa imeianzisha na kuitangaza. Kwa hiyo zile pembe tatu zote anasema nani huyo? Si Catholic. Ili afanikiwe na kuingia kwenye utawala, zile pembe tatu zifanye nini? Ziliondolewa kwa amani, kwa kuchinjwa. Angalia History of the Christian Church, J.C. Robertson, Volume 1, ukurasa 521, Banch Taylor, The Book of Daniel, ukurasa 101. Maelezo ya chini yakizungumza juu ya Papa Innocent wa nane. Hata hivyo, kwenye kiti cha enzi cha upapa alijifanya mwenye bidii dhidi ya Wajerumani ambao aliwashutumu kwa uchawi. Katika matamshi yake ya fahari, yani matamshi hapa inaita encyclical Summis Desiderantissimis, sijui Kilatini affectibus na kadhalika. Matamshi ya Papa sasa hivi yaliyopo ni nini? Laudato Si, si ndio? Hiyo ni encyclical, matamshi ya Papa ambayo dunia yote lazima iyafuate. Na pia dhidi ya Wahusi ambao alikaribia kuwaangamiza. Williams Henry Smith, The Historians, History of the World, Volume 8, ukurasa 643. Nasikia jamani? Mchunguzi Rainerius aliyekufa mnamo mwaka 1259 ameiacha kwenye rekodi. Anasema kuhusiana na madhehebu ya wazushi wa zamani, angalia kwamba kumekuwa na zaidi ya 70. Hayo yalikuwa ni madhehebu ambayo yote isipokuwa madhehebu ya Manichaeans na Ariani na Rankarians na Waleonists ambao wameambukiza Ujerumani kwa upendeleo wa Mungu wameangamizwa. Broadbent E. H. The Pilgrim Church, Gospel Folio Press, mwaka 2002, kurasa wa 90, iliyochapishwa awali mwaka 1931. Amri ilitolewa chini ya utawala wa Theodora ambayo iliamuru kwamba Wapaulisianzi waangamizwe kabisa kwa moto na upanga au warudishwe kwenye kanisa la Kiyunani au Kigiriki. Inathibitishwa na wanahistoria wa kiraia na wa kikanisa au ecclesiastical historians kwamba katika utawala mfupi Wapaulisia 100,000, unasikia, waliuawa. Andrew Miller, Short Papers on Church, London, sura ya 16. Mwingine anasema idadi nzima ya wahasiriwa ambao wametolewa huko Ulaya tangu mwanzo wa matengenezo ya kanisa, sehemu kwa vita, sehemu na baraza la kuhukumu wazushi na njia zingine elfu za ukatili wa Waroma, sio chini ya miaka 40, ikiwa hesabu ya mtu mwandishi mwadilifu ni sahihi, kuliko milioni 45. Yaani hata kama ukapunguza hawezi kupunguza milioni 45 waliouawa na nani? Na Vatican. John Wesley, Doctrine of Original Sin, Part 1, Section 11 ukurasa wa 8 ya mwaka 1757. Wesley's Works edited by Thomas Jackson volume 9 ukurasa 217 hadi 19. Bwana wewe naomba unisomee hiyo nukuu bwana. Hiyo hapo.
Inasema mahakama ya kuadhibu dhambi iliyoanzishwa katika karne ya 12 dhidi ya
Ehe. Wawado au Waldenses.
Wawado sasa ilianza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Mateso ya kutisha
Ya
yaliendeshwa katika sehemu mbalimbali za Ujerumani na hata katika Bohemia yaliyoendelea karibu miaka 30.
ehe. Ehe, yani wao kazi yao, yani kibarua chao ni kuua hao wanaokataa nini? Imani yao ya kipagani. Ehe, endelea.
Na damu ya watakatifu ilisemekana kutiririka kama mito ya maji.
Damu ya watakatifu inatiririka kama mito ya nini?
Ya maji.
Hapa leo wameua 15, hapa sijui hata walikuwa wanazikaje. Endelea.
Nchi za Polandi, Lithuania au
Lithuania
nchi za Polandi, Lithuania na Hungaria zilifurika kwa njia hiyo hiyo kwa damu ya Kiprotestanti.
na Hungary. Ehe, yani damu ya watakatifu, sawa?
Yaani Bank Charles A
Back Charles, sawa? A Theological Dictionary,
Theological Dictionary containing definitions of all religions terms.
Religions terms, religious terms, sawa?
Philadelphia, Philadelphia, Thomas Cowperthwaite
And the Company.
and Company ya F, article
1838. Article Persecution, sawa? Hebu endelea nawe soma na nyingine hapo.
Wale ambao hawakuuawa waliteseka kwa kufungwa gerezani.
Ehe, unasikia? Ehe.
Nyumba zao zilibomolewa
Na unaona ukatili huu? Kama hukuuawa unafungwa wapi?
gerezani,
Ehe. Nyumba zao, ardhi yao, mali zao.
zilibomolewa, ardhi yao ikaharibiwa, mali zao kuibiwa.
Yaani hawa wanajidai ni watu wa dini, wanatesa huku wakikuta makochi mazuri wanabeba, si ndio? Na simu janja wanaiba, si ndio?
Ndio.
Eti wanasema eti wanamtumikia nani? Wanaenda eti ukifa huko dhambi zako zimesamehewa na utaenda mbinguni, si ndio? Wanaita ma crusaders. Endelea.
Na wake zao na binti zao baada ya kudhulumiwa walipelekwa kwenye nyumba za watawa.
Ehe.
Ikiwa yeyote alikimbia kutoka kwa ukatili huu, walifuatiliwa msituni
Ehe. Wanawindwa kama nini? Kama swala, si ndio?
kama swala na kupigwa risasi kama wanyama wa mwituni
Ehe. Ehe. Mbele.
mbele ya dragon.
Yani ile gari la kuvutwa na nini na farasi, si ndio?
Katika majimbo yote ya Ufaransa
Yani wanatembezwa pale.
walitembezwa mbele ya maaskofu, yaani makasisi, mapadri na kadhalika.
Maaskofu, makasisi na mapadri. Ehe, yani waoneni hao watu wabaya, si ndio?
Na viongozi wa dini wakiamrishwa kudhihirisha roho ya ukatili wa kijeshi.
Yaani muangalie vibaya, yale mapadri yanakuangalia utadhani wewe sijui ndio ulioua dunia yote, ili ujione kwamba hufai, uongoke uende kwenye Ukatoliki. Endelea.
Amri ilitangazwa ya kubomoa makanisa yote ya Kiprotestanti.
Unaona hapo? Ehe.
Southwell Henley, The New Book of Matter All Complete Matters All Complete Christian Martyrology containing and authentic and
Matters. Martyrology. Ehe. Genuine
genuine historical account of the many dreadful persecutions against the Church of Christ in all parts of the world.
dreadful persecutions of Christ. Ehe. Imprint London
Imprint London, printed for J. Cook ya 1765 ukurasa wa 108 hadi 109.
1765. Haya. Katika Bohemia kufikia 1600, katika idadi ya watu milioni 4, asilimia 80 walikuwa wa Protestant. Mnasikia? Yaani kufika 1600 milioni 4 walikuwa nini?
Waprotestanti
Sasa nisikilizie. Wakati Habsburgs na Majesuiti walipokuwa wamefanya kazi yao, 800,000 waliachwa, si ndio? 800,000 wote wakiwa, maana yake waliokataa kubadilika wote walifanya nini?
waliachwa, Wakatoliki waliangamizwa.
Huko Austria na Hungaria nusu ya idadi ya Waprotestanti, lakini chini ya Habsburgs na Majesuiti walichinjwa. Huko Polandi kufikia mwisho wa karne ya 16 ilionekana kana kwamba Uroma ulikuwa karibu kufagiliwa mbali kabisa, lakini hapa pia Majesuiti kwa mateso waliua matengenezo ya kanisa. Katika Italia, nchi ya Papa mwenyewe, Matengenezo ya kanisa yalikuwa yakipata mshiko wa kweli, lakini baraza la kuhukumu wazushi likajishughulisha na hakuna hata chembe ya Uprotestanti iliyosalia. Mnasikia hapa? Unaweza kuangalia katika Harris Bible Handbook ukurasa 798. Mambo ya kutisha baraza la kuhukumu wazushi yaliyoamuliwa na kudumishwa na mapapa kwa muda wa miaka 500 ambapo mamilioni yasiyo na idadi waliteswa na kuchoma moto, yanajumuisha picha ya kikatili, ya unyama na ya kishetani zaidi katika historia yote. Harris Bible Handbook ukurasa 732. Tafadhali unaweza kuangalia waraka unaoorodhesha uhalifu zaidi wa Kanisa Katoliki dhidi ya watoto, ambapo unaonesha jumla ya wahanga 10,077,574. Unaweza ukaipata katika www.endtimes-prophecy.org au Vatican Crimes Children PDF. Utakuta wameorodhesha kila nchi, kila nchi. Yaani hao mapadri, hao masista, yani ukiona wamevaa vile vinani viremba unadhani watakatifu. Ukiona na mavazi meupe kumbe ndio jeneza lililo karibu na nani? Na shetani. Utaweza kuona crimes, yani vitendo vya uhalifu vinavyofanywa. Nasema rafiki, tafadhali fungua macho yako kwa kanisa hili la mpinga Kristo. Hili sio kanisa la Mungu hata kidogo. Hawa majezuiti walioingia humu na hebu tetea roho yako. Ni kanisa lililoasi na historia inathibitisha hadhi yake kama mfumo mkuu wa Biblia wa mpinga Kristo. Papa anafikiri ameketi mahali pa Kristo, akitenda kana kwamba yeye ni Mungu, jambo ambalo ndilo hasa maana ya mpinga Kristo katika lugha ya asili, mtu anayejiweka mahali pa Kristo. Nasikia jamani? Na mafundisho ya kanisa hili ni chukizo kwa Baba yetu mtakatifu wa mbinguni. Sikiliza wito leo, tokeni kwake enyi watu wangu. Tutaendelea kesho, tumebakisha takriban masomo matatu au manne, tumalizie kuangalia vitu vya muhimu juu ya mpinga Kristo, tuingie kwenye agano la milele. Hitimisho: katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Napoleta historia hii ya nyuma ya kuchukiza ya kanisa la Roma, watu wanasema sio ujumbe wa malaika watatu. Ni ujumbe wa malaika watatu kuambia huyo ni simba, usicheke naye. Rome never changes. Ukileta mchezo anakuchinja. Hata hivyo ndiye atakuja kubomosha hivi vikanisa vyote vya SDA walivyovijenga, ambapo kila sabato unaenda kujimwambafai. Ujumbe wa Mungu anaendelea kusema, Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza.
Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441, Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorinto wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndio hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuishi maisha ya Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.